Cha kwanza kabisa nakubaliana na Mheshimiwa mbunge, na hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Fedha zinapokuja kwa ajili ya kutekeleza miradi, serikali inatoa vipaumbele hivi vya fedha kwa sababu wananchi tayari wanakuwa wana uhitaji wa hiyo miradi. Haiwezekani kituo cha afya toka mwaka 2019 mpaka hivi sasa wananchi mnaangalia tu majengo kidogo tu tung'atwe na dondora. Hayo sio malengo ya serikali. Malengo ya serikali, fedha zinapokuja, miradi ikamilike, wananchi wapate huduma, wakiwemo wananchi wa kata ya Nyarukoba. Sasa naagiza DMO huko hapa. Nimekuja na mkurugenzi wa afya. Kituo hiki kabla bunge halijaisha Juni 30, fanyeni ukarabati wa majengo, wananchi waendelee wapate huduma wakati tunaendelea kufanya maboresho ya kituo cha afya hiki. Na nimeona wakati nazunguka mmesema hata X-ray, nyumba ya X-ray hamna. Mkurugenzi wa afya, hakikisha tunawaletea fedha kwa ajili ya kujenga hata nyumba kwa ajili ya X-ray, ili kituo hiki kitoe huduma kwa mujibu wa sera ya afya ya kituo cha afya kwa wananchi wanaozunguka maeneo hayo. Kwa Mheshimiwa mbunge, swala hili la kituo cha afya kutoa huduma kwa wananchi, wewe kazi yako umemaliza. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais nimefika, maagizo yangu kwa mkurugenzi wa afya, nataka Juni 30 bunge litakapoisha, Mheshimiwa mbunge utakapokuja kuendelea na shughuli za wananchi, nataka kusikia ripoti kwamba kituo cha afya hiki tayari kimefunguliwa.
Mama Samia oye! Kazi iendelee.
Mama Samia oye! Na tutakuwa wakali sana pale fedha serikali kuu inapoleta fedha kwenye halmashauri, alafu fedha zinakaa kwenye halmashauri, kunakuwa kuna migogoro ya viongozi wanavutana, na wakati huku chini wananchi wanasubiri hizo huduma. Tutatumbua watu mpaka kieleweke. Na katika hili Mheshimiwa mkuu wa mkoa nakupongeza, umechukua hatua kwenye ubadhirifu ambao ulikuwa unaendelea kwenye CSR. Lakini taarifa nilizo nazo, aliyekuwa mkurugenzi wa hapa Tarime, ambazo fedha ambazo zimeibiwa, alikuwa ni sehemu wa ubadhirifu huo, na nimefuatilia ni mkurugenzi wa Masasi kule. Sasa naagiza huyo mkurugenzi asizani alitoka Tarime akaenda kule Masasi kwamba serikali hatutamkuta kule, na msimamisha kazi kuanzia sasa hivi. Haiwezekani mkurugenzi atoke kwenye halmashauri ya Tarime ametenda madhambi ya ubadhirifu, alafu ndani ya serikali hiyo hiyo anaenda kule Masasi anaendelea na kazi. Haiwezekani. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kuruhusu hii hali. Sasa habari zimfikie huko huko, na msimamisha kazi mpaka maelekezo mengine atakapotoka. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa ya TAKUKURU, msibembeleze bembeleze, fanyeni uchunguzi, uchunguzi uishi, hatua zichukuliwe. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa nakupongeza kwa hatua ambazo umezichukua. Kituo cha afya kwa mujibu wa michoro ya ofisi ya Rais TAMISEMI, baada ya kuzunguka hapa, milioni 500 zilitakiwa zitoshe na wananchi wapate huduma toka mwaka 2019. Kwa wote wale ambao walishiriki kwenye ubadhirifu, Mheshimiwa mkuu